Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Mm.
Nasema asante sana kwa kunikaribisha kuwepo mahali hapa tena siku njema ya Bwana.
Yes. Mm.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Esther Musa Mdee, ninatoka pale Kinondoni na niko hapa kwa kukuletea neno la Mungu jioni ya leo kutoka katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 20, ambao una kichwa mada inayosema kwamba tukimjua Yesu tunapewa mamlaka.
Yes. Yes.
Leo tutaenda kulitafakari neno la Mungu kwa pamoja na tuweze kujua kwamba hayo mamlaka tunayapataje, lakini tuende tukaombe sasa ili tuanze kipindi chetu kwa maombi.
Naam. Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunasema ni asante Mungu, tumekuona ukitulinda toka asubuhi, tumekuona ukitubariki, ukitulisha neno lako la uzima katika ibada. Tumekuona Bwana Yesu ukiendelea kutupigania na kutushindia katika maisha yetu. Ni wakati mwingine tena sasa Bwana tunautoa kwa ajili ya kutafakari neno lako jioni ya leo. Shuka mwenyewe Roho Mtakatifu ukapate kutufundisha maneno yenye hekima ili tukapate kujua jinsi gani ambapo tukikujua wewe tunapewa mamlaka. Tuko hapa sasa, ndugu msikilizaji na wote wanaosikia saa hii, tunaachilia damu ya Yesu iwe ashushia amani huko mliko, ili kwa ajili neno la Mungu likawa tuwe katika mioyo yenu kwa utulivu na likazae matunda. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaangalia kidogo utangulizi wa kitabu hichi cha Injili ya Mathayo. Tutaenda kuiangalia kwa ufupi kama utangulizi wetu wa somo la leo. Tunaenda kumwangalia mwandishi wa kitabu hichi cha Mathayo kwamba ni nani.
Mm. Naam.
Tunaona kwamba kitabu hichi cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo mwenyewe.
Yes. Mm.
Na huyu Mathayo alikuwa Mlawi mtoza ushuru. Huyu alikuwa ni Myahudi na alikuwa ni mtume, lakini alishuhudia habari za Yesu Kristo kwa macho yeye mwenyewe katika matendo yote alishuhudia.
Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunapomwangalia Mathayo tunapata kumjua vizuri mwandishi wa kitabu hichi. Alikuwa ni Myahudi, lakini alikuwa akiwaandikia Wayahudi, lakini pia alikuwa anamzungumzia Myahudi Yesu katika injili hii.
Yes. Yes.
Lakini tunaona kwamba hii injili ya Mathayo ni injili ya kipekee. Ni injili ambayo imeandikwa kwa asilimia kubwa sana matendo na habari za Yesu kuliko injili zote. Na tunaona kwamba Mathayo alitumia kitabu hichi cha injili ya kwake Mathayo, alitumia Agano Jipya kama daraja.
Yes. Yes.
Na aliweza kunukuu sana maandiko ya kitabu cha Agano Jipya la zamani, Agano la Kale, kukileta kwenye uhalisia wa sasa. Akaandika akiwa anasema habari za Yesu, watu wapate kumjua na kumzungumzia kwamba Yesu Kristo ndiye Masihi mfalme.
Yes.
Sasa tunaangalia kwamba huyu Mathayo aliandika hichi kitabu mwaka wa 50 mpaka mwaka wa 60.
Yes.
Aliandika akiwa baada ya Kristo, aliandika akiwa huko Yerusalemu.
Mm. Yes.
Na hapa tunaangalia kwamba kwa desturi anasema kwamba Injili ya Mathayo ni injili ya kwanza kuandikwa katika Agano Jipya.
Yes. Yes.
Na tunaona kwamba kilele chake ndio hicho tunasema kwamba alitumia Agano la Kale kama daraja.
Mm.
Sasa leo tunaenda kuangalia kwamba injili kwanza ni nini?
Yes.
Injili ni habari njema, ambazo ndizo hizo habari za Yesu.
Yes.
Leo ndio habari njema tunazoenda kuziangalia kwa undani zaidi na kutafakari kwa nini basi, kulingana na mada yetu inasema kwamba tukimjua Yesu tunapewa mamlaka.
Amen.
Sasa tunaenda kuangalia hayo mamlaka pia tunayapataje?
Yes. Mm.
Utakaposikia neno kwamba ukimjua Yesu unapewa mamlaka, hayo mamlaka unayapewa vipi?
Yes.
Inakuwaje mpaka unapata hayo mamlaka? Ndipo sasa tunapoenda kuangalia hii mistari ya kitabu Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 13 mpaka ule mstari wa 10 na mstari wa 20.
Mm. Kumina. Weshina. Yes.
Tunaangalia tunaona kwamba tunaona kwamba
Yes.
Tunaona kwamba katika neno letu tumeshamaliza kujua mwandishi ni nani, lakini tunaona kwamba kitabu hichi cha Mathayo kina mafundisho mengi mazuri ya kutujenga na kutufundisha tumtambue mwana wa Adamu katika maisha yetu.
Yes. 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 Yes.
Tunaenda sasa kusoma neno letu kama lilivyo. Mtumishi, naomba usome hiyo Mathayo 16.
Yes. Yes. Naam, asante. Ni Mathayo 16:13 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14. Wakasema, wengine unena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. 15. Akawaambia, ninyi waninena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 20. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Amen. Kwa hiyo katika neno hili tunayoenda kulitafakari jioni ya leo, tunaona kwamba tuna mambo makuu mawili ambayo tutakuwa tunayaangalia kwa undani zaidi katika somo letu la leo.
Amen. Yes. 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 Naam.
Na jambo la kwanza tutaenda kuliangalia kutoka huu mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19.
Yes.
Tunaenda kulichambua sasa neno letu na kulitafakari ili lituletee matunda ya nyakati hizi tufanyeje. Hao waliokuwa wakiambiwa wakati huo, waliokuwa wakiandikiwa ni kanisa ambalo lilikuwa zamani.
Yes. Yes.
Kwa sababu Mathayo alianza huduma baada tu ya Pentekoste, ndio alichukua jukumu la kuanza kuihubiri Injili.
Yes. Amen.
Kwa hiyo twende moja kwa moja sasa tukatafakari neno letu.
Mm.
Tunaona huu mstari wa 13 ambao tunatembea na hili jambo la kwanza ambalo linasema kwamba kupewa jina jipya.
Yes. Yes.
Tunaangalia hilo jina jipya unalipataje? Sasa huu mstari wa 13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hapa tunaona kwamba Yesu ana shauku ya kujua kwamba watu wanasema yeye ni nani.
Yes. Yes.
Yaani Yesu hapa alikuwa tayari, alikuwa ameshawalisha watu 1,000, ameshafanya miujiza mingi, ameshaponya.
Yes.
Sasa anataka kujua hawa watu wanajua kwamba yeye ni nani. Sasa anafanya upelelezi huu kwa kuwauliza wanafunzi wake kwamba watu wananisema mimi ni nani huko katika dunia, kulingana na mambo yote ambayo alikuwa ameyafanya.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Na tunaona kabisa kwamba yeye Yesu lengo lake, shauku yake kubwa, alitaka watu wamfahamu kwamba yale matendo yote alikuwa akiyatenda, alikuwa sio mtu wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa anatamani sana watu wajue kwamba haya matendo hayatendeki hivi hivi isipokuwa mamlaka ya Mungu mwenyewe.
Yes. Naam.
Sasa tunaona kwamba Yesu akiingia ndani mwako
Mm.
anataka umjue.
Amen.
Yesu anapoingia ndani kwako, kuna wakati anataka kwamba atimize kusudi lake kwako.
Amen.
Sasa atalitimizaje kama wewe hujamjua?
Yes.
Na ndio maana halisi ya Yesu alivyokuwa anapeleleza, wanasema ni nani? Sasa tukiangalia katika maisha yetu tunayoishi, tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu.
Yes. Yes. Amen.
Yumkini ulikuwa usafiri, katika ajali umetoka wewe peke yako.
Yes. Naam.
Je, baada ya hiyo ajali unawaza kwamba ni nani? Ni nani alisababisha wewe ukapona? Ni nani alisababisha wewe katika ile ajali wewe hukufa?
Yes.
Lakini tunaona kwamba hata katika magonjwa, madhaifu mengi tunayopitia katika dunia, je, yani wewe unawazaje Kwamba ni nani ambaye amefanya hilo tukio.
Yes.
Sasa Yesu anataka kujua watu wanamzungumzaje baada ya kuwatendea anayowatendea.
Yes. Naam.
Anatuponya Yesu. Yesu anatufanya sisi nguvu ya giza isiwe karibu na sisi. Na ikikuona tu inajua wewe una mamlaka.
Yes. Yes.
Sasa wewe unasemaje kwamba ni nani? Unamzungumzia nani ambaye alikushindia hilo jambo? Hapa tuna utafakari huu mstari wa 13 kwamba kama Yesu anaingia ndani mwako, ni lazima atake kujua kwamba wewe unamzungumziaje katika maisha yako, matukio ambayo unakutana nayo.
Yes. Yes.
Tuseme kwamba unaenda unaomba kazi na unapata kazi, unachukulia kwamba bosi ndiye amekusaidia wewe kupata kazi au ni Mungu amekusaidia wewe kupata kazi?
Yes.
Hicho kibali ulikitoa wapi? Sasa mara nyingi wanadamu wanasahau, anaona ni elimu yangu niliyosoma ndio ambayo imenipatia mimi kazi.
Yes.
Na anasahau kwamba hata kwenda kwake shule bila nguvu ya Yesu asingeweza akasurvive.
Yes.
Asingeweza akasoma. Wako watu wengi hata ambao wameishia hata katikati katika masomo kwa ajili ya kupigwa na shetani, kupata madhaifu, lakini wewe umeweza kusoma, umemaliza elimu yako na umepata kazi.
Yes.
Unaanza kusahau, unajivunia labda elimu.
Mm.
Wewe katika matukio yako unajua kwamba ni nani?
Yes.
Unamzungumzaje Yesu katika maisha yako?
Yes.
Unajua kwamba ndiye anayekupitisha kwenye haya yote na anakusudi na wewe mpaka Yesu akutetee wewe usife.
Naam.
It means kwamba kuna kitu anataka kitokee, kuna kazi anataka ufanye, ndio maana anakulinda.
Yes. Yes. Naam.
Ingewezekana wewe ukawa ni mmojawapo waliokufa kwenye ajali.
Mm.
Hakuna sababu ya wewe kuendelea kubaki, lakini kwa sababu anakusudi na wewe anakukingia.
Yes. Amen. Amen.
Sasa hapo ndo tunaona kwamba Yesu alivyokuwa anapeleleza kwamba hawa watu wanamnena kwamba yeye ni nani, anataka kujua pale.
Amen. Yes.
Lakini tunaona mstari wa 14 wanafunzi wake wanampa majibu ya tofauti tofauti kabisa.
Yes.
Wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji.
Mm.
Yaani hakuna jibu ambalo linasema kwamba ni Yesu au ni Kristo.
Naam. Naam.
Hawagundui kwamba hichi kinachosemwa hapa ni huyu Yesu anatakiwa wamtambue kwenye maisha yao.
Yes. Yes.
Sasa wanapojibu kwamba ni Yohana Mbatizaji, wanajibu kwamba ni Eliya au ni mmoja wa manabii, hawana jibu bado.
Yes.
Sasa hiyo hali inajitokeza hata kwetu sisi sasa hivi.
Mm. Mm.
Yaani kuna watu ambao katika maisha hawajui kabisa kwamba Yesu kweli ndiye alifanya mimi nikavuka kwenye lile tatizo. Yesu kweli ndiye alifanya mimi nikapona huu ugonjwa.
Yes.
Yesu kweli ndiye ambaye alifanya mimi nikapata hao watoto.
Naam.
Yesu alifanya mimi nikapata hii ndoa.
Yes.
Watu hawajui, wanawaza kwamba kama alitumia nguvu zake kupeleka labda mahari kubwa ndio ilimsababisha yeye akaoa.
Yes. Yes.
Hajui kama ni mpango wa Mungu pale uliotendeka.
Mm. Naam.
Lakini haya majibu tofauti tofauti ni majibu ambayo yanaendelea mpaka sasa. Sababu ni nini majibu haya yanakuwa yanaendelea?
Yes.
Watu hawataki kusoma neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu utajua kwamba Yesu yuko wapi, ana nafasi gani, anafanya mambo gani makubwa katika maisha yako.
Naam. Yes.
Alafu wewe mwenyewe tu utakapokuwa umevuka sehemu moja kwenda nyingine, automatic utamsifu Yesu.
Mm. Amen. Amen.
Utarudisha utukufu kwa Mungu.
Amen.
Hutasema kwamba ni nguvu zako.
Amen.
Sasa tunatakiwa tumjue Yesu katika kusoma neno. Yaani tukisoma neno ndipo ambapo tutajua kwamba haya mamlaka tunayapataje.
Yes.
Na huyu Yesu ni nani?
Yes. Mm.
Alikuja kufanya nini?
Yes.
Na sasa akiingia kwako unapata faida gani?
Yes.
Ndipo sasa kichwa cha somo letu kinachosema kwamba tukimjua Yesu tunapata mamlaka, tunapewa mamlaka.
Yes.
Lakini tunaona kwamba Yesu alikuwa anajua kabisa hawa bado hawajaelewa kwamba mimi ni nani, pamoja na kuwa nawafanyia mambo yote haya, lakini bado hawajaelewa.
Mm. Yes. Yes.
Sasa anajaribu kuwapeleleza akitaka kwamba kujua kwamba wanaelewa kwamba hakuna awaye yoyote ambaye anaweza kutembea juu ya maji.
Yes. Amen.
Hakuna awaye yoyote ambaye anaweza kukuepusha na mauti isipokuwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sasa wewe umepata neema hiyo, lakini unaishi. Je, huwa unatafakari?
Yes. Mm.
Imani huja kwa kusikia, na ndio maana tuko hapa tunakukuletea neno la Mungu ili usikie hizi habari za Yesu.
Naam. Amen.
Kama huna Biblia ukanunue Biblia, usome neno la Mungu, ujue habari za Yesu ili ujue kwamba hichi ni nini ambacho tunachokitafakari jioni ya leo, na haya mamlaka tunayapataje.
Yes. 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 Mm.
Yanapasa kila mtu apate haya mamlaka.
Yes.
Hapa tunatakiwa tuwe na ujasiri sana, tuweze kuwaambia pia watu habari za Yesu. Utamwambiaje mtu habari za Yesu wakati wewe mwenyewe husomi neno?
Mm.
Wewe unazijuaje?
Yes.
Ukisoma neno ndo unajua kwamba Yesu ni mkombozi wa ulimwengu.
Amen. Amen.
Sasa hapa tunaenda kuangalia ule mstari wetu wa 15 ambao neno la Mungu linasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Yaani Yesu ameshauliza kuhusu watu wengine, lakini sasa anarudisha hoja kwa wanafunzi wake, wao wanasemaje?
Yes.
Sasa tunaona kwamba tukifananisha, tunaona kwamba tunahubiri injili kwa watu walioko majumbani wenye vipawa tofauti tofauti, lakini kuna wapakwa mafuta, kuna wachungaji, kuna manabii, kuna mitume ambao tayari wametengwa kwa ajili ya kuleta neno kwa watu, neno la Mungu.
Amen.
Sasa wao wanasemaje kuhusu Yesu?
Amen.
Kwa sababu hao wanafunzi walikuwa wamechaguliwa, walikuwa ni special. Hakuchukua watu wengi, alichukua wanafunzi wake 12.
Yes.
Sasa anapowauliza, sawa, jamii ingine inasema hivyo, na nyie mlioko na mimi mnasemaje?
Yes.
Ambao mmeona, mmeshuhudia kwa kila hatua.
Mm.
Sasa ndipo tunapojiuliza, wachungaji wa sasa, tunamzungumzaje Yesu? Sisi tunamzungumza kama nani?
Yes. Yes.
Tunamfikishaje Yesu kwa watu?
No.
Na watu wajue faida ya kumjua Yesu, kwa sababu tukiacha kusema muda umeisha.
Mm. No.
Yesu karibu atarudi, atachukua kanisa.
Yes.
Sasa wewe utakuwa umemzalia Bwana matunda gani? Unacho hicho cheo ambacho umepewa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Unamzungumziaje wewe Yesu kwa watu? Umepewa dhamana ya kukaa kwenye hiyo madhabahu ili uwalishe watu neno, lakini unasahau tunaenda kumtumia Yesu kwa faida zetu wenyewe.
Yes. Yes.
Ni kama hatutaki watu wajue habari za Yesu, labda ni za kwetu sisi special, ili tunufaike.
Mm.
Lakini utanufaika kwa miaka mingapi?
Yes.
Mungu ametoa miaka mingapi? 70, ikiwa tuna nguvu 80. Na wewe umemmeza Yesu awe wa kwako mwenyewe, hutaki kuwaambia watu wengine wasome neno, wajue faida za Yesu. Yumkini wewe unawasiliana na Roho Mtakatifu moja kwa moja kwa ajili ya kutengwa kwako kuwa special, kwa sababu kuna watu wengine hawasemeshwi na Roho Mtakatifu, labda kwa matendo au hawajawa wasafi, lakini wako watu ambao wanazungumza na Mungu kila siku.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Baada ya kuzungumza na Mungu, unawapelekaje hiyo habari kwa watu?
Mm.
Sasa sisi tunatakiwa kwamba tuwaambie sana watu, tuwe na ujasiri wa kumtangaza Yesu kwa watu, wamjue.
Yes. Mm.
Hakikisha kwamba mtumishi wa Mungu unapokuwa katika ibada, katika mahubiri yako yamuonyeshe Yesu, kwa sababu ndio msingi, na yaonyeshe kwamba watu wakisoma neno la Mungu ndio ambapo wanapopata uponyaji wao, watazijua kwa wingi habari za Yesu.
Amen.
Lakini tusitumie mamlaka hiyo sasa tuliopewa na Mungu tukaona kwamba Yesu ni wa kwetu peke yetu.
No.
Kwa hiyo tukiwafundisha wengine labda au watatupita au yani unawaza kiubinadamu.
Yes. Yes. Yes.
Tunatakiwa tusiwaze kiubinadamu, na Yesu tusimfanye wa kwetu wenyewe kwa manufaa.
Yes. Mm. Yes.
Yomkini tunauza sasa hivi, tunamtangaza Yesu vibaya.
Yes.
Watu wananunua sijui Coca-Cola. Mtu anakuja kumiminiwa Coca-Cola mbili, zinaweza kumponya?
Yes.
Neno ndio linamponya mtu.
Amen.
Sasa ukimwagiwa Coca-Cola mbili unaponaje?
Yes.
Zinakusaidia nini?
Mm.
Huyo mtu ni hakika anaujua ukweli wa Yesu, lakini hataki kumpa mtu mwingine.
Amen. Yes.
Sasa watu wanaangamia. Lazima tufike mahali tuwafundishe watu kusoma neno la Mungu, wajue habari za Mungu ili wapate kuokolewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunapoenda kutafakari hili jukumu tumepewa sisi watumishi wa Mungu, hii dhamana tulioibeba, ndio maana lile swali likarudi kwetu kwamba nyie nanyi mnasema Yesu ni nani?
Yes. Mm. Yes.
Mnamnenaje vinywani mwenu?
Yes.
Hili mtumishi wa Mungu yoyote ambaye unaweza kuwa unanisikiliza ujue kwamba linakuhusu na ni jukumu lako kwamba Useme tofauti na wale ambao wanasema ni Yohana Mbatizaji, wale wanasema ni huyu.
Naam. Naam.
Wewe unalo jibu, uwaambie ukweli kwamba huyu ni Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa ulimwengu wote.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Tunaenda kuangalia sasa ule mstari wetu. Bado tuko kwenye lile wazo letu la kwanza ambalo linasema kupewa jina jipya. Tunaenda kutafakari, je, utapataje hata hilo jina jipya basi? Hapa tunaona kwamba neno la Mungu linasema Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Simon alikuwa ni jasiri.
Mm.
Aliamua kumjibu Yesu moja kwa moja kwamba yeye amekwisha kutambua kwamba huyu sio mtu wa kawaida.
Yes. Mm.
Anamwambia wewe ndiwe Kristo. Wewe ndio mwana wa Mungu ambaye walikuwa anatarajiwa.
Yes.
Sasa tunaona kwamba tunatakiwa tumtambue Yesu katika maisha yetu, kwa sababu mara nyingi sana huwa Yesu anatusemesha.
Yes.
Anatusemesha kwa njia nyingi, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa matukio.
Mm.
Unaweza ukaelewa mtumishi wa Mungu ninachokisema.
Naam.
Unaweza ukaamka leo unasema unasafiri, unaenda labda Arusha, lakini ukafika pale labda Ubungo, roho ikasita, ukasema basi siwezi kupanda basi hili, ngoja nipande hili.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. Lingine.
Alafu katikati ya siku unasikia lile basi limeanguka na watu wamekufa wote.
Yes. Yes.
Unafikiri ni nini kilikufanya wewe usipande? Ni Roho Mtakatifu anawasiliana na wewe, anakupa taarifa kwamba usiende, hii sehemu itakuwa na shida kwako, na wewe bado mimi na kazi na wewe, usiende.
Roho Mtakatifu. Naam. Naam. Amen. Amen.
Ndio mambo mengi sana ambayo unaweza ukasema kwamba kuna mtu anasema mimi bwana, wanatumia hii lugha inasema kwamba na machale, nilikuwa pale tu nimeondoka, askari wakaja wakawabeba watu wote.
Amen. Yes.
Haiitwi ni machale, ni Roho Mtakatifu anakupa taarifa kwamba ondoka eneo hili, kuna tukio ambalo sio zuri.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Sasa nani Petro hapa, Simon anamtamkia Yesu moja kwa moja kwamba yeye amekwisha kujua.
Amen.
Tunaona kwamba Petro ameamua kusema kabisa kwamba wewe ndiye mwana wa Adamu.
Yes.
Sasa tukiangalia ule mstari wa tuwe na ujasiri pia wa kumthibitisha Yesu kwa wengine kama amekwisha kututendea.
Mm.
Ndio kama nilivyokuwa natoa mfano wa safari ya gari. Kama umeona umeepukika na hiyo ajali, basi mtangaze Yesu.
Yes. Mm. Amen.
Shukuru, kama si Mungu leo mimi nisingekuwepo.
Amen. Amen.
Kama si Mungu leo mimi ningekuwa nimekufa kwenye hiyo ajali.
Amen.
Nilitaka niende.
Amen.
Ndipo sasa tunapoangalia huu mstari wetu sasa wa 17 ambapo unasema Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Mm. Yes.
Hapa tunaona kwamba kuna mambo ambayo katika hali ya mwili hatuwezi kuyajua kabisa.
Yes. Mm.
Bila kusoma neno hatuwezi kujua hicho kitu, kwa sababu mwili na nyama na damu vimewekwa katika hali ya udhaifu wa kiwanadamu.
Mm. Mm. Yes.
Lakini kuna nafsi ya ndani ya rohoni ambayo ndio inayokula neno, ndio inaishi kwa neno, ndio chakula chake ni neno.
Yes. Mm.
Kwa hiyo unapoilisha nafsi, ule utu wako wa ndani ukaulisha neno, kuna mambo mengine mengi sana ambayo unaweza ukayajua.
Yes.
Ndio maana Yesu anamwambia kwa mwili na damu usingeweza kuyajua haya, usingefunuliwa, ila ni kwa ajili ya Baba yangu.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Anamtamka kama Baba yangu. Hapa tunaizungumzia Yesu anapotamka kama Baba yangu, tunaizungumzia ile nafsi ya tatu ambayo kuna nafsi ya kwanza ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho.
Yes. Mm. Yes.
Na Yesu anasimama kwenye nafsi ile ya Mwana.
No.
Sasa bila kusoma neno kuna mambo ambayo huwezi kuyajua.
Amen.
Bila kuwa kuishi maisha utakatifu kuna mambo ambayo huwezi kuyajua.
No.
Unaposoma neno na ukaishi katika misingi ambayo Mungu ameitaka, basi kuna mambo ambayo utafunuliwa ambayo hayatokani na mwili na damu wala akili.
Yes. Mm. Yeah. Yes. Mm.
Ndio maana tunaona kwamba unaweza ukaitwa katika utumishi hata kama hujasoma elimu hii ya duniani hapa.
Yes. Yes.
Na unaweza ukawa una karama kubwa kabisa na watu wakapona, wakapokea kwa sababu ya ule utu wa ndani.
Yes. Mm. Yes. Yes. Naam.
Ule utu wa ndani ambao ndio unatakiwa ulishwe neno.
Yes.
Ufunuliwe mambo makubwa ya nchi, tujue kwamba katika nchi yetu ya Tanzania kuna jambo linaenda kutokea baya.
Yes.
Tuingie kwenye maombi, tuombe ili kwa ajili ya kuiponya nchi.
Mm. Yes.
Kuna mambo ambayo mtu anaweza kufunuliwa akashirikisha watu au akaomba mwenyewe tukavuka.
Mm. Amen.
Iwe ni kwenye familia, let's say mama au baba anaweza akafunuliwa jambo akaomba ile familia ikapona.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo katika familia zetu tuhakikishe kwamba watu wanasoma neno, kwa sababu kuna mambo katika mwili hivi hatuwezi kuyatambua.
Amen. Yes.
Mama, umesoma ni kweli, una elimu kubwa, una madigrii, una nini, lakini huwezi.
Mm.
Kuna jambo anaweza akafunuliwa msichana wako wa kazi likawaponya nyumba nzima.
Yes. Amen. Amen.
Kuna jambo ambalo anaweza kufunuliwa kijana wako wa kazi likawaponya nyumba nzima.
Amen. Yes.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Yesu yeye anadili na nafsi ya ndani, anadili na imani, anaangalia moyo, sio elimu.
Yes. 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 Mm.
Yesu anaangalia. Kwa hiyo Petro hapa anayajua haya kwa ajili ya nafsi yake ambayo ndio Yesu aliyoiona toka mwanzo, akasema nifuate.
Mm. Yes. Amen.
Alikuwa hachagui tu mtu ni mtu.
Mm.
Hata mpaka leo katika kuihubiri Injili hatuchaguliwi tu.
Yes.
Anajua Yesu alichokipanda, anaujua moyo wako, na ndio maana anakuita, njoo unitumikie.
Mm. Mm. Naam. Amen.
Sasa haijalishi jamii au watu waliokuzunguka watasema, si huyu. Hata Yesu mwenyewe alisema si mtoto wa fundi seremala, atatuambia nini?
Yes. Mm.
Lakini mpaka leo Yesu si ndio mkombozi wa ulimwengu?
Yes.
Sasa hata wewe usijidharau. Kama Mungu kuna kitu ambacho amepanda ndani yako, usiogope kuzungumza habari za Yesu.
Mm. Amen.
Usiogope kufanya kazi ya Bwana ukasema mimi jamii itanionaje?
Amen.
Mimi hata sikupata elimu, mimi hata sikufanya nini.
Mm. Yes.
Hapana.
Mm.
Kuna mambo ambayo unaweza ukafunuliwa sio kwa hali ya mwili na damu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kutafakari huu mstari wetu wa 18 ambapo bado tuko kwenye wazo letu lile lile la kupewa jina jipya.
Yes.
Neno la Mungu katika mstari wa 18, hii ni Mathayo 16 mstari ule wa 13 mpaka 20.
20.
Sasa tuko kwenye mstari wa 18.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yes.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mm. Naam.
Tunaona sasa jinsi gani unaweza kupewa jina jipya unapomtambua Yesu.
Yes. Mm.
Baada tu ya Simoni kusema wewe ndiye mwana wa Adamu,
Mm.
pale pale Yesu anampa jina jipya, kwa sababu amejua huyu sasa tunaenda njia moja, amenitambua, amenijua.
Yes. Yes. Mm.
Sasa hilo jina jipya ambalo unapewa ndio sasa ule wokovu.
Amen.
Ukimjua Yesu unaokolewa.
Amen.
Ukiokolewa kila kitu chako kinaanza kubadilika.
Yes.
Hutaishi tena yale maisha ambayo ulikuwa unaishi nyuma.
Yes.
Ndio maana tunasema kwamba unaweza wanadamu ukahesabu background ya mtu kule nyuma, alikuwa kama tunavyosema mtoto wa seremala na nani na nani.
Mm. Mm. Yes.
Lakini Yesu anapoingia ndani kwa mtu, mtu anabadilika.
Yes.
Anabadilika kabisa.
Mm.
Na ndipo sasa tunaona kwamba tunapewa jina jipya.
Yes.
Kwanza unaweza ukabadilishwa jina kabisa, hata kama ulikuwa unaitwa Omari ukaanza sasa hivi kuitwa Yusufu, kwa sababu ni Yesu anaamua.
Mm. Yes. Yes.
Lakini na mambo yako yote yanabadilishwa automatic, yanabadilishwa.
Amen. Amen. Mm.
Sasa tufanyeje tumjue Yesu ili tubadilishiwe maisha, ili shetani asitutese?
Yes.
Kwa sababu Yesu akibadilisha maisha anasema anajenga kanisa lake kwako.
Yes.
Sasa sehemu ambayo imejengwa kanisa, shetani anaweza kusogea?
Hapana.
Hawezi kusogea. Ndio maana anakuambia milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes.
Kwa maana hapa tayari tunazungumzia habari za mamlaka.
Yes.
Ukishampokea Yesu unapewa mamlaka.
Amen.
Wewe ukisema pepo toka, pepo anatoka bila hadisi.
Yes.
Wala haisubiri wewe uchukue lisali zima.
Mm.
Mtumishi wa Mungu unafuta jasho zaidi ya mara 4 mara 5, unamtoa pepo.
Yes.
Wewe una mamlaka.
Mm.
Kanisa limejengwa ndani yako.
Yes.
Yesu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo unaposema pepo anatii, anasikia na anamtoka mtu.
Mm. Amen. Amen. Yes.
Lakini utakapotamka hata katika maisha yako, vitu vitakuwa vya baraka.
Mm. Yes.
Familia yako itakuwa ya baraka, kazi yako itakuwa ya baraka, mwenendo wako wote wa imani utakuwa wa baraka, kwa sababu unayo mamlaka.
Amen. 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 Yes.
Sasa Milango ya kuzimu haitalishinda. Hili ni tangazo ambalo amelitangaza Yesu mwenyewe.
Mm.
Kama anasema milango ya kuzimu haitalishinda, wewe unawezaje kuwa unateswa tena na nguvu za mizimu?
Yes.
Unateswa tena na mambo ya mila?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Kama kuna vitu vya aina hiyo vinakurudia au vinakufuatilia, kwa sababu zile ni roho na yumkini zilipewa sadaka siku za nyuma, ambayo inaenda inafuatilia kizazi hadi kizazi.
Yes. Mm.
Wewe ukikubali na ukawa Yesu akakaa ndani yako, akajenga kanisa ndani ya moyo wako, anakupa hii mamlaka kwamba kuzimu haitakushinda.
Yes. Amen. Amen.
Haijalishi vita vitakuzunguka kiasi gani, lakini wewe utakuwa ni mshindi.
Yes. Amen.
Utakuwa ni mshindi.
Amen. Amen.
Sasa hapa ndio tulipoona kwamba Simon alibadilishwa jina na kuitwa Petro. Na pale pale baada ya kubadilishwa jina alipewa ahadi ya kwamba sasa kanisa litajengwa pale na mamlaka tayari amekwisha kuipata. Sasa tunaona kwamba sisi kazi yetu ni kuzingatia pointi kubwa ya leo, tusome neno la Mungu
Yes. Amen.
ili tumjue Yesu, tupewe mamlaka.
Yes.
Tusiendelee kuteseka. Tunaendelea kuteseka sana. Tunafanya kazi mwaka hadi mwaka.
Yes.
Ukiulizwa mwaka huu hata ulifanya nini, hujui hata ile hela ilienda wapi. Kwa nini unanyang'anyana na milango ya kuzimu?
Mm. Yes. Mm.
Ukitafuta ukiweka kinachukuliwa.
Yes.
Ukitafuta chakula kinachukuliwa.
Yes.
Watoto unawapa elimu, wanaenda wanabadilika.
Mm.
Watoto ni hawa sasa hivi wameingia kwenye kundi ambalo linasikitisha sana.
Yes.
Sasa kama mzazi uko una mamlaka au umefundisha watoto wako kumjua Yesu wakawa na mamlaka, hawawezi kusikiliza hata kama wanapewa milioni 40, hata kama wanapewa bilioni ngapi.
Mm. Yes.
Atakuwa na hofu ya Mungu na hawezi kufuatwa kwanza, kwa sababu tayari nguvu za giza na kuzimu yote inatambua mtu ambaye ana nguvu za Mungu.
Yes. Mm. Amen.
Inatambua kabisa.
Amen.
Sasa unapolegea ndo pale unakopigwa.
Yes.
Sasa hapa tunaenda kumalizia hili wazo letu la kwanza la kupewa jina jipya, kwa sababu tumeshaliona. Jina jipya unalipataje?
Mm. Yes.
Kwa kumjua Yesu na kumpokea na kuishi yale maisha ambayo yanampendeza. Lakini pia usimfiche Yesu akawa wa kwako mwenyewe. Yesu mtangaze kwa watu wengine wamjue.
Yes. Amen. Amen.
Sasa tunaenda kuangalia wazo letu ambalo linasema, linatoka ule mstari wa 20, linasema tusiseme kila kitu kwa watu.
Yes. Yes.
Yesu anasema hapa hivi, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo.
Yes.
Yesu ana mamlaka. Tunaona hata wakati wanataka kumkamata, wanauliza, wanamtafuta Yesu, anasema mimi hapa, walidondoka wote.
Yes.
Huyu ni mtu ambaye anaweza akajificha kwamba msiwaambie watu kwamba mimi ni Kristo.
Mm. Yes.
Kwa nini anasema msiwaambie watu? Alikuwa na kusudi. Kuna lengo lake la yeye kuja duniani na alitaka litimie.
Mm. Yes.
Hakutaka kitu chochote kibadilike. Na alikuwa na mamlaka ya kuzuia pia kwamba chochote kisitokee, lakini alikuwa anaenda na misingi na utaratibu.
Yes.
Anazuia. Kwa hiyo hili katazo la kwamba tusimwambie mtu kitu, tusimwambie mtu kila kitu chetu.
Yes. Yes.
Dunia imeharibika, watu wengi wanafeli kwa kuweka mambo yao wazi.
Yes.
Jambo halijatokea, watu wote wanalijua.
Mm. Yes.
Facebook inajua, Instagram inajua, yani dunia inajua kwamba wewe Pastor Omar umeanza msingi, unajenga.
Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Matokeo yake ile nyumba haiishi.
Hayaishi. Yes.
Watu wamejenga nyumba zimeishia katikati kwa sababu ya mdomo, kusema kila kitu.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini wako watu ambao wamevunja pia hata nyumba zao kwa ajili ya kusema kila kitu.
Mm. Amen. Amen.
Hakuna kitu ambacho unasema kwamba hichi nitulie mpaka kitokee.
Yes. Mm.
Let's say labda una mchumba, lakini dunia nzima inajua kwamba huyu ataolewa mwezi wa kwanza.
Yes. Yes.
Mara nyingi ndoa za hivyo zinakuwa changamoto.
Mm.
Hawafikii, na wakifikia hawadumu.
Yes.
Kwa sababu milango ya adui inakuwa umeiacha wazi.
Yes. Yes.
Sasa alafu wewe huombi, wala wewe huna nguvu wala mamlaka ya kimungu, wala kanisa halijajengwa moyoni mwako, alafu kitu chako umekiacha wazi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Unapigwa.
Mm.
Mimi sasa hivi ni mjamzito, mimba hata wiki 3 haijafika, tunaona tumbo lako kwenye mtandao, alafu unakuja kulia mtoto akikua akienda kuingia kwenye ushoga.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Hukumlinda, hukumlinda toka tumboni mwako.
Mm. Yes.
Mambo ambayo ulikuwa ukifanya, tunaingia hasara sana.
Mm. Naam.
Huu mstari ni mmoja tu wa 20, lakini umebeba sehemu pana sana.
Yes. Mm.
Tusimwambie kila mtu mambo yetu.
Yes. Yes. Yes.
Nyamaza, liatamie, liombee, likitokea wataliona.
Mm. Amen. Amen.
Si unajenga, tutafika tu mahali tunajua kwako ni sehemu fulani, tutaiona hiyo nyumba.
Yes. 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 Yes.
Si una mimba, itafika tu tutakuona unanyonyesha.
Yes. Yes.
Kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu havijifichi.
Mm. Kabisa.
Ndugu msikilizaji, unisikie vizuri. Kuna vitu havijifichi.
Yes. Mm.
Wewe acha kuanza kusema ukakaribisha vita kwako, alafu ukaanza kulia unamlalamikia Mungu.
Yes. Yes.
Wewe mtu pekee wa kumwambia wazo lako na fikra zako awe ni Yesu Kristo peke yake.
Mm. Amen.
Nenda magotini, soma neno, mwambie Mungu, napita kwenye hili na hili na hili, ninaomba Mungu ikikupendeza ukanifanyie hili na hili na peleka zile hoja zako.
Amen. Yes. Amen.
Lakini tunaona kwamba mambo mengi sana tumekuwa tukiyashuhudia hata kwenye mitandao.
Yes. Mm.
Watu wamesema habari zao na alafu wanarudi tena kwenye media kusema kwamba hakikuwa, au kutoa sababu, excuse kwa sababu ilikuwa kitokea lakini ikatokea sababu fulani.
Mm. Yes.
Kwa nini basi ulisema kabla hakijao?
Yes. Yes.
Kwa nini usikiombee? Sasa hapa Yesu alikuwa anawakataza wanafunzi wake wasiseme kwa sababu alitaka yatimie kwanza yale mapenzi ya Mungu ambayo yalifanya yeye akashuka.
Mm. Yes.
Yakishatimia iko wazi, kwa sababu Yesu aliposema pale imekwisha, pazia lilipasuka na watu walianza kukimbia huku na huku na kuona hey, alikuwa mwana wa Mungu kweli, alikuwa hivi.
Yes. Amen.
Lakini yeye kila alikuwa akiponya anasema usiende kusema.
Mm.
Watu walikuwa wanashindwa kujizuia, wanaenda kusema.
Yes. Mm.
Sasa acha mambo yafanyike kwa utaratibu wa kimungu.
Yes.
Tulia, omba.
No.
Una mchumba, omba.
No.
Kuwaambia marafiki zako na kuwapelekea picha haifanyi wewe umuoe mchumba akawe wa baraka.
Yes.
Kwanza unaweza ukajaribiwa kwa kupitia hivyo hivyo kuweka mambo yako wazi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo majaribu unayaalika mwenyewe, alafu unakuja kulia.
No.
Sasa Yesu alinyamaza na baadaye yalivyotimia aliweza sasa kuachia wazi.
Yes. Yes.
Kwa sababu tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba wakati wa kipindi cha nyuma kulikuwa na kuhani ambaye ndiye anapeleka maombi ya watu.
Yes.
Anaingia patakatifu pa patakatifu.
Mm. Yes.
Wengine wote wanabaki nje.
Yes.
Lakini baada ya Yesu kufa, pazia limepasuka.
Yes.
Sasa tunaweza kupeleka hoja zetu moja kwa moja kwa Mungu na akatusikia.
Mm.
Kwa nini upitie kwa mtu mwingine kusema?
Yes. Mm. Yes.
Dunia tunayoishi sasa hivi imejaa majaribu mengi sana, na shetani yuko kazini, anatuvizia kwa njia nyingi sana apate kuturarua, kwa sababu anasema yeye anazunguka zunguka kama mwana simba kutafuta mtu ambaye amekaa vibaya vibaya aweze kumchukua.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Sasa wewe usikae vibaya vibaya kwa kuweka habari zako zote wazi. Subiri kusudi la Mungu litimie, ndipo utakapoyasema au watu watakapoona wenyewe.
Amen. Yes.
Kazana kuomba, kusoma neno la Mungu na kumtangaza Yesu Kristo. Huo ndo msingi ambao utakusaidia, na ndio maana jioni ya leo tumekuletea hili neno ili likusaidie ujue yamkini umekwama sehemu fulani kwa ajili ya kusema kwako kila jambo lako.
Yes. Mm.
Yamkini hata umefikia mahali unafukuzwa hata kazi kwa ajili ya kusema kwako.
Yes.
Wengine, mimi nimeona baadhi ya marafiki wengi sana, anaweza kukuambia nakaa tu mtaa huo.
Mm.
Si lazima ujue nyumbani kwake.
Yes.
Kwa sababu nini?
Mm.
Anakwepa yale majaribu yatamjia.
Yes.
Si vibaya kumuonyesha mtu unapokaa, lakini kuna wakati unaweza ukakaa kimya, haiumizi.
Mm. Yes.
Wewe unafanya kazi wapi?
Yes.
Benki Kuu. Nyamaza, kwani kuna shida gani?
Mm.
Wewe si mshahara unapata mwenyewe.
Mm. Yes.
Unaalika majaribu sasa, unaanza kupigwa, kesho kesho kutwa haupo.
Yes.
Alafu unarudi unalia.
No.
Tufanye kama Yesu alivyokuwa anafanya mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka yote, lakini alikuwa anasubiri kusudi la Mungu lipate kutimia.
No.
Sasa tunaona kwamba sisi leo hapa tumejifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu hichi cha Mathayo, sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 20.
Yes. Yes.
Tulikuwa tuna kichwa kinachosema tukimjua Yesu tunapewa mamlaka. Na tumetafakari vizuri, tumeweza kuelewa kwamba mamlaka tunayapataje baada ya kumtambua Yesu.
No. Yes.
Katika mambo yetu makuu mawili tulikuwa tunatembea nayo, jambo la kwanza lilikuwa linatoka mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19, lilikuwa linasema kupewa jina jipya, nalo tumekwisha kuliangalia.
Yes. Mm. Yes. Amen. No.
Na jambo letu la pili lilikuwa linasema, linatoka mstari wa 20, linasema tusiseme kila kitu kwa watu.
Yes.
Nafikiri ndugu msikilizaji, umesikiliza vizuri neno la Mungu la jioni ya leo na kuna kitu umejifunza.
No.
Ninaamini kabisa kuna kitu umejifunza na hautakuwa unasema kila kitu chako kwa watu, lakini utakuwa umepata faida kwamba ukimjua Yesu akiwa ndani mwako atajenga makazi yake pale kwako, atajenga kanisa na utakuwa na mamlaka ya kuweza kufanya chochote.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Sasa ni kuache kwenye changamoto.
Yes.
Je, wewe unamwambiaga nani mambo yako?
Yes.
Ndugu msikilizaji, ujitafakari.
Yes. Mm. Yes.
Kitu cha kufanya kikubwa zaidi tunachotakiwa kufanya ni kumtangaza Yesu kwa watu, kumjua, kumzungumzia kama yeye mwenyewe alivyotaka, kwamba kujua kwamba watu wananinena mimi ni nani.
Mm. Amen. Amen. Yes.
Tusababishe watu wamnene Yesu kwamba ni Kristo, ni mkombozi wa ulimwengu, na wamkimbilie, waponywe, waokolewe.
Yes. Mm.
Na kesho na kesho kutwa nao wakatangaze tena Injili. Lengo ni nini? Tuna safari moja ya kwenda mbinguni.
Yes.
Usikosekane pale wakati kanisa linachukuliwa, kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi.
Mm.
Kwa hiyo nikuombe sana mtu wa Mungu, zingatia kusoma neno la Mungu.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo utajifunza wewe peke yako unapokuwa unasoma. Soma hata mistari 5 kwa siku, itakusaidia.
Yes. Mm. No.
Kuna kitu utapata pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ningependa tuende kwa mbele za Mungu kwa maombi.
Yes.
Ndugu msikilizaji, tuende mbele za Mungu. Yamkini tumesharudi nyuma sana kwa kuambia watu mambo yetu tukakwamishwa.
Yes.
Yamkini hatujajua jinsi ya kumzungumzia Yesu. Tumenena tukijua kwamba katika mambo ambayo tunafanikiwa tumekuwa tukifikiri labda ni mababu wametusaidia, tumekuwa tukifikiri kwamba labda ni baadhi ya wataalamu labda wa tiba asili wametusaidia, lakini hatukwenda moja kwa moja kujua kwamba ni Yesu ndiye alifanya kile kitu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuende mbele za Mungu kwa toba na atusaidie ili tuweze kujua kusudi lake, na zaidi ya yote tuweze kusoma neno lake.
Yes. No. Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunasema ni asante Mungu wa rehema. Tumekusikia ukisema pamoja nasi. Tunaomba toba na rehema. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yumkini tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tukaamini ya kwamba kila tulicho kipata katika maisha yetu ni nguvu za elimu zetu, ni nguvu za mizimu, ni nguvu za mababu, ni nguvu zetu wenyewe kwa ajili ya mamlaka na madaraka tulionayo katika dunia hii. Lakini tukasahau kwamba wewe ndio uliyotufanyia, tukasahau kwamba wewe ndio uliotupa watoto, tukasahau kwamba wewe ndio uliotupa waume, ukatupa na kazi, ukatupa na familia zenye utulivu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, maana ulisema tuombe lolote kwa jina lako na sisi tuamini ya kwamba tumekwisha kupokea. Tunaamini kwamba umetusamehe makosa yetu yote, na sasa tunaomba utujaze Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu mwema wa kutukumbusha tusome neno lako. Neno lako ndio uzima wetu. Tulisome neno lako, tujifunze habari zako, na zaidi ya yote tuweze kukunena wewe kwa watu wengine kwamba wewe ndiye Kristo, wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye unayetutendea mambo makuu, Wewe ndiye utakayesimama siku ya hukumu. Wewe ndiye mkombozi wa ulimwengu, wala hujataka sisi tupotee. Yesu, asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa. Asante kwa ajili ya neema yako hii ya ajabu. Asante maana umetupenda hata ukatupa muda wa kutafakari neno lako jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Tupe subira na kujishusha katika mioyo yetu, ili Mungu wa rehema, yale mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu tuwe na kabala kwenye koo la kuweza kutulia, kutokusema vitu Bwana mpaka siku ambayo kitakapotokea. Tuatamie tu na kukuambia wewe Yesu Kristo, ukapate kutusaidia, ukapate kufanya yatokee. Mungu wa rehema, ili tukasimame kwa ushuhuda tukisema hata hili ni Bwana amefanya, tukisema hata hili ni Bwana amefanya. Tusione kama ni sisi tumefanya wenyewe. Bwana, tupe kutulia, tuweze ndimi zetu kuzungumza mambo yaliyo mema tu, lakini tuweze kujisitiri sisi kwa sisi, tukae kimya katika mambo yetu ambayo tunayaendea. Ikiwa mtu ana uchumba, ikiwa mtu ana ujenzi, ikiwa mtu ni mjamzito, ikiwa yeye ana watoto, ikiwa ana jambo lolote loko mbele yake, basi akawe na roho ya utulivu, ili Mungu wa rehema ukapate kulitimiza, alafu siku ya siku akutukuze wewe, siku ya siku akalitangaze jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii Bwana. Tazama hata ni usiku tena, wote watumishi wako wote wanaosikiliza watakapoenda kulala, ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye ushindi katika nyumba zao. Kila sikio linalosikia neno hili jioni ya leo, Bwana Yesu katamalaki eneo hilo, ukawaponye wenye kuhitaji uponyaji, ukawashindie wenye kuhitaji ushindi, ukawape mamlaka. Mungu wa rehema, ukakae ndani ya mioyo yao, wakapate kukupokea, wawe na utayari ili utukuzwe wewe. Sisi wote, hakuna waye atakayechukua utukufu wako, bali ni wewe mwenyewe Mungu wa rehema. Tazama Mungu wa rehema, tuko mbele zako tukiahirisha kipindi hichi. Tunakushukuru kwa ajili ya redio hii Mungu wa rehema ya DFM. Endelea kuifungua Mungu wa rehema zaidi na zaidi, watu na watu wakazidi kusikia neno lako la uzima. Kila Jumapili saa 12 jioni tunapoenda katika kipindi chetu, watu waahirishe mambo ya kibinadamu, wasikilize neno lako. Utukufu na heshima ni vyako. Amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana mtumishi. Barikiwe sana sana sana.
Asante sana. Nashukuru.
Mungu akubariki sana. Na kuna baadhi ya jumbe kabla hujaaga niweze kuzisoma kwa upande wa WhatsApp. Huyu anaitwa Goodson Africa kutoka Chamwino, anasema msikilizaji wa nguvu wa DFM Radio, asante sana pasta kwa neno zuri. Kaishia hapo. Lakini huyo mwingine huyu anaitwa Joseph Muhagama kutoka UDOM, yeye anasema asante sana DFM Radio, nimebarikiwa na neno. Huyu mwingine anaitwa Ismail kutoka UDOM pia, yeye anasema asante sana kwa neno, tunashukuru. Yeah, yes, kaandika hivyo. MC Teddy Charming dada kutoka UDOM, yeye anasema tumewapata kwa uzuri sana kutoka makao makuu ya nchi. Asante, ubarikiwe sana. Lakini pia huyu hapa ni Geoffrey Mawezo. Yes, Geoffrey Mawezo ameweka mabano MC Mawezo kutoka Zanzibar. Kaishia hapo. Bila shaka ameweza kutupata kwa uzuri. Hizo ni baadhi tu ya meseji ambazo zimeweza kunifikia hapa kwa haraka haraka. Asante sana ambao uliungana nasi toka saa 12 mpaka muda hapa ni saa 1 dakika 23 kwa saa za Afrika Mashariki kwenye kipindi cha kupendwa cha Neno la Mungu. Basi mimi sasa muda hapa mtumishi wa Mungu niweze kukuruhusu sasa uweze kuwaaga wapenzi wasikilizaji wa DFM Radio. Nadhani tutakutana tena siku ya Jumapili saa 12 kamili. Karibu.
Asante. Niwashukuru sana watu wa Mungu kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi cha neno la Mungu. Mungu akubariki, hutopoteza chochote kwa ajili ya muda wako uliotoa. Na mawasiliano yangu mimi ni 0683 236 894. Kwa mawazo, ushauri, kuomba pamoja, ninaomba unaweza ukanipigia wakati wowote. Nipo tayari kuomba pamoja na wewe. Niko tayari kujifunza neno pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.